Wanaotembelea makaburi kutafuta baraka wamechemsha. Michango ya kanisa huko vizuri, umewekeza katika ufalme, lakini ulisahau kuwekeza kwa wazazi.
Tumesikia mbiu
Haleluya. Sio kila utoaji una baraka. Habari ya kwako. Usije ukahonga mwanamke ukafikiri kuna baraka. Ukasema na huu nao ni utoaji. Sio kila utoaji wenye baraka. Lakini kuna aina nne za utoaji ambazo ukizijua hizi unafanikiwa. Zina baraka. Haleluya. Tulijifunza hapa kwa wale mliokuwepo ya kwamba hakuna tendo unalotenda ambalo halina malipo. Mnakumbuka vizuri eh? Ukiwatendea watu mema yanafanya nini? Yanakurudia. Ukiwatendea watu mabaya yanakurudia. Na tumesema kila tendo unalotenda liwe zuri au baya ni mbegu. Na hakuna mbegu ambayo unaiotesha moja alafu ikazaa moja. Ukiweka punje moja ya muhindi ardhini, ikitoka itatoka muhindi mmoja. Tuko sawa sawa? Lakini punje ngapi? Chunga sana. Hakikisha unawatendea watu mema, kwa sababu kila jema utakalotenda litakurudia. Epuka kutendea watu mabaya, maana kila baya utakalotenda litafanya nini? Litakurudia. Hiyo ni sheria ya asili, haina dini. Hiyo haihusiani na kwenda mbinguni. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani hiyo na kwenda mbinguni havina uhusiano. Yaani nakufundisha vitu ili uishi vizuri duniani. Kwenda mbinguni ni habari nyingine. Yenyewe ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuko sawa sawa? Yaani hiki ninachokufundisha akakifanyia kazi mpagani anaona matokeo yake. Akifanyia kazi mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo anaona matokeo yake. Na kwa habari ya hiki ninachowafundisha nimesema hakina dini, hakina kwenda wapi? Mbinguni. Hii cha kutenda mema. Kila atakayefanya inajibu. Anasema Baba yenu wa mbinguni yeye huwanyeshea mvua wema na wabaya. Na kwa habari hii Waislamu wamewazidi Wakristo kwa asilimia kubwa. Inauma eh? Nendeni mkaangalie kule kwenye misikiti. Nenda ukaangalie siku ya Ijumaa kwenye maduka ya Waislamu. Omba omba wanajipanga. Wanajua kuna kitu. Akija kwako wewe unajidai ni mchumi kuliko wote. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Tutaiona vizuri hapo mbele. Lakini pia niwakumbushe, heri mkono unaotoa kuliko unaofanya nini? Kwa hiyo anayebarikiwa ni mtoaji au mpokeaji? Jifunze kutoa. Haleluya. Sasa aina nne za utoaji ambazo hizo ukizijua zina baraka katika maisha. Na ukizingatia mambo yako yanakuwa safi kabisa katika maisha. Yule ndugu yangu anayenisaidia kusoma mafungu naomba apewe microphone. Hapo hapo alipokaa hamna tabu. Huyu jamaa nahisi mwalimu wake wa shule ya msingi alikuwa hapati shida sana. Anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kusoma. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Aina ngapi nimesema? Nne za utoaji wenye baraka. Unapompokea Roho Mtakatifu katika maisha yako, anabadili maisha yako. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwako asikubadilishe, ila badiliko ni hatua kwa hatua. Moja ya zao la Roho Mtakatifu, moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni hili hapa, Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22. Anapoingia mahali Roho Mtakatifu anazaa matunda, matokeo yataonekana kabisa, lazima yaonekane. Wagalatia 5:22. Timekeeper wangu unikumbushe ikifika saa 7:15 unipe ishara.
Wagalatia 5:22 nasema, lakini tunda la Rohoni ni upendo.
Ndio. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho la kwanza ni kitu gani jamani?
Upendo.
Ni upendo, ndio.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amina.
Tumeanzia hayo tu. Wale ambao mmekuwa mkisikiliza masomo haya, nimeelezea upendo wa tunda la Roho ni upendo unaitwa agape. Sio upendo huu mwingine. Kuna aina nyingi za upendo. Tatizo la lugha zetu za Kiswahili na Kiingereza, mara nyingi upendo ni upendo, lakini wenzetu wa Yunani ni matajiri wa misamiati. Kwa hiyo anapoongelea upendo wa mtu na mtu anatumia neno lingine. Anapoongelea upendo wa Mungu kwa mtu anatumia msamiati mwingine. Anapoongelea upendo wa mtu na mkewe anatumia msamiati mwingine. Shida misamiati hiyo yote kwetu sisi tunaita tu upendo. Hapo ndipo mgogoro ulipo. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kujua hizi lugha Ndio maana hawa jamaa mnaowaona waliokaa hapa, wachungaji hawa, wameenda kusomeshwa hizo lugha ili wazijue. Akisoma hapa anajua maana yake ni nini. Mfano, anaposema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ametumia neno agape. Agape ni nini? Ni upendo ambao hauwezi kuelezeka, usio na sababu ya msingi. Nimetumia tu lugha ya kibinadamu ya kwetu. Maana yake ni nini? Ni kumpenda asiyependeka. Huo mpaka Roho Mtakatifu akushushie. Hey. Wote hapa tuko hapa, wote hapa, ukiulizwa swali moja tu kwamba hebu nieleze vizuri, wewe ni kwa nini ulioa? Kuna sababu ya msingi. Jamani, tuko wote au mko dunia nyingine?
Tuko wote.
Hao wanaume wote waliooa, kwa nini ulimchagua yule? Walikuwa wasichana wengi wakati wako ukiwa unaposa, lakini ukaamua kumchagua huyo mmoja. Kuna kitu kilikuvutia. Kweli si kweli?
Kweli.
Huo upendo kwa Kiyunani unaitwa eros. Eros ni upendo wa kuvutiwa, wa kusisimkwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuambia tu niliona ni mkarimu sana. Ukarimu ulifuata baadaye, lakini kuna cha kwanza ndicho kilikukamata. Ukija kwa habari ya ndugu, ukimpenda ndugu yako inaitwa philos au phileo. Huo ni upendo wa kindugu. Utaugundua tu tabia zake zinafanana. Ikatokea mmekutana Dar es Salaam, Mrangi na Mgogo na Mchaga. Huyo Mrangi atamsaidia Mgogo kwa haraka kuliko Mchaga, maana wanatokea Dodoma wote. Hiyo ndio phileo, philos. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Mpare na Mchaga wakikutana Kenya, alafu akaonekana kuna Mgogo yuko hapo, Mpare atamsaidia Mchaga kwanza, Mgogo baadaye. Kweli si kweli? Hiyo ndio philos, phileo. Maana anaanza kuangalia Mgogo Dodoma, Mchaga Kilimanjaro, mtani wangu hawezi kufa nikiwa hapa. Lakini nenda zaidi ya hapo, Mgogo huyo huyo mmoja ambaye anaweza akamsaidia Mrangi, ikatokea yeye ni Mgogo aliyetoka wapi jamani? Si kuna Wagogo wa aina mbalimbali eh? Haya, twende sasa. Kuna wale wanaotokea Kongwa eh? Alafu wanatokea wapi wengine? Bahi. Alafu wengine wanatokea wapi? Chemba. Ataangalia Mgogo yupi wa ukaribu karibu, na akitokea hapo tena wako Wagogo wengi, lakini ataangalia na ukoo, huyu wa ukoo wa nani? Kuna ukaribu karibu na sisi. Huo upendo sio upendo wa kimungu, ni upendo wa phileo, philos, wa kindugu. Tukienda zaidi ya hapo, kuna upendo mwingine ambao waliutengeneza wa Waitaliano, wao wanaoita Caritas. Ndio ile shirika la Caritas mnaolisikia sikia la Wakatoliki. Caritas maana yake ni nini? Tenda na mimi nitende, tukutane njiani. Kwa lugha nyingine nipe. Lakini unapokuja katika upendo wa Mungu ambao anataka ni kumpenda mtu bila masharti, asiyependeka.
Amina.
Ndio ule ambao unasikia anasema ya kwamba mtu mwenye haki hawezi kutoa uhai wake kwa ajili ya mwasi, lakini Mungu alitoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi.
Amen.
Huo ni agape. Haleluya.
Amina.
Ndio ule ambao utampenda muumini mwenzako. Sisi katika dhehebu letu, wale ambao ni wa dhehebu mengine wanaweza wasinielewe kidogo. Katika dhehebu letu mtu anapotenda mambo yasiyofaa, akishauriwa asiposikia, anatolewa kwenye ushirika. Si ndivyo jamani? Ehe. Kule KKT wanasema kutolewa kundini. Sasa agape, kama wewe una Roho Mtakatifu, mtu yuko kundini au hayupo kundini, wote unawapenda. Mtu amefutwa ushirika, hajafutwa ushirika, wote unafanya nini?
Nawapenda.
Unawapenda. Lakini tatizo la makanisa mengi, mtu akitolewa kundini au akifutwa ushirika hawamtembelei, maana wanamuona kama vile muasi. Umewahi katika kutembelea huko kwenu wa mashemasi, wazee wa kanisa, mnatembelea mlevi? Mnakumbuka wale ambao ndio wanaotoa zaka na sadaka kanisani wanakumbukwa. Agape haina ubaguzi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Agape haina nini?
Ubaguzi.
Ubaguzi. Ndio anasema tunda la Roho ni upendo. Kwa yako mengi ameyataja, ila moja katika hilo linaitwa fadhili, utu wema. Mambo mawili, utu wema na fadhili ni tunda la Roho. Ukimwona mtu ni mwema, wanasema tu jamani, lakini fulani mwema. Niwaulizeni, mtu mwema yukoje? Mtu mwema
Mtu mwema ni mtu anayejali,
anayejali, ndio. Nyingine
anaye
Anayejali. Ameishia hapo, amekosa msamiati mwingine. Anasema mtu mwema ni mtu anayejali. Mtu mwingine, mtu mwema ni mtu wa namna gani? Anayesaidia shida za wengine. Haya, fadhili. Mtu mwenye ufadhili yukoje? Mmeona kama vile utu wema na fadhili vinashabihiana, ni mapacha hawa, tena mapacha wanaofanana. Tuko sawa sawa? Sasa sikiliza, katika tunda la Roho mojawapo ambalo ni utu wema na fadhili, ndio inakuja utoaji. Kuna utoaji ambao hauna faida katika maisha, lakini kuna utoaji wenye faida. Namba moja, aina ya utoaji yenye faida ni uwekezaji wa kifalme. Nimesemaje hapo? Uwekezaji wa nini? Wa kifalme. Mungu katika mfumo wake wa kiutawala, Mungu hatumii mfumo wa demokrasia. Mungu anatumia mfumo wa kifalme. Nasogea kidogo ili watu waweze kunisikiliza. Kule shuleni mlifundishwa demokrasia, mkafundishwa udikteta, mkafundishwa sijui, si unajua ile mifumo ile. Katika hiyo mifumo Mungu sio dikteta, Mungu sio wa demokrasia. Japo wengi wakisikia Mungu sio wa demokrasia wanasema basi ni mbabe. Wala sio mbabe. Demokrasia inasema wengi wape, kwa Mungu hakuna wengi wape. Udikteta unasema nitakutawala kwa mabavu. Mungu hatawali kwa mabavu. Mungu mfumo wake wa kiutawala ni mfumo wa kifalme. Mfumo wa kifalme ukoje? Ni mfumo wa kurithishwa, na mfalme ndiye mwenye kauli ya mwisho. Tuko sawa sawa? Kwenye demokrasia tunaambiwa wananchi wanasemaje.
Amen.
Kwa hiyo tukiamua sasa hivi kwenye demokrasia tukasema shule zote ziwe za mashirika ya kidini, kama wote watapiga hiyo kura inakuwa demokrasia. Lakini ufalme ni kwamba Mungu ndiye mwenye kauli ya mwisho. Lakini uzuri ni kwamba mfalme ndiye mtoaji wa kila kitu. Kwenye demokrasia wewe ndiye unayemlipa rais mshahara. Habari ya kwako.
Nzuri.
Kwenye ufalme Mungu ndiye anayekulipa wewe. Umeona tofauti yake? Ndiyo tofauti. Yaani kwenye ufalme nyie wote mnapewa na mfalme wenu. Ndiyo maana dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ardhi ni ya kwake, nguvu ni za kwake, akatupatia sisi, akatubariki, mifugo ni ya kwake, akatupatia. Kwa hiyo chochote tulicho nacho ni yeye ametupa. Haleluya.
Amen.
Huna cha kwako, acha kiburi, huna. Na kwa taarifa yako ili ujue kwamba huna, hata kama ulijenga nyumba ya maana kiasi gani, utakufa uzikwe kwenye kaburi ambalo hata sio kubwa. Alafu na likitanda lako lizuri kabisa na kila kitu ulichonacho na madhahabu ulionayo utaweka kwenye sanduku la mbao. Hebu piga hiyo picha. Alafu na AC zako ulizo kwenye kile chumba chako na mambo yako super na marashi yako yote, mwili utaoza alafu unanuka. Mwambie jirani yako acha kiburi. Kuna watu wakipata vihela kidogo wanajisikia, unafikiri anapaa. Unamtazama pua yake anasema hivi, yeye pua yake inaangalia juu, unakuta na yenyewe imeangalia chini. Maana yake pua inamwambia mavumbini utafanya nini?
Utarudi.
Utarudi tu. Heshimu kila mtu. Haleluya.
Amen.
Uwekezaji wa kifalme ukoje? Na ukiujua huu, ninakushauri ukaufanyie kazi. Uwekezaji wa kifalme uko hivi: ni kuwekeza katika kazi ya Mungu, utume wa kazi ya Mungu, ujenzi wa makanisa. Tuko sawa sawa?
Amen.
Kazi za kanisa, vitu vya kanisa. Huu ndio uwekezaji wa kifalme. Mfano wake ni huu. Unaweza ukaja hapa kanisani kwenu, kwa mfano hapa tulipo, ukaangalia jinsi watu wanavyokaa hapa. Umeona, si umeona hata kupiga magoti watu hawapigi magoti hapa. Sijasikia ombi la kupiga magoti hapa. Maombi yote tuinamishe nyuso zetu tuombe. Ni kwa sababu mtu anaangalia hapa chini palivyo. Si umeona palivyo hapa chini kwetu eh? Kuna mawe mawe yako hapo. Kwa hiyo mtu akipiga magoti anajua kabisa, yani mpaka hilo, yani kule anaomba, huku mtu anawaza anamaliza saa ngapi. Na ukutane na muombaji maarufu anayejua kumhubiri Mungu. Wewe uliye watu wa Waisraeli, nchi ya Misri, ukapitisha bahari ya Shamu, huku kokoto inakuuma mguu. Sasa ndio wanapitisha bahari ya Shamu mpaka wafike Kanaani, si nitakuwa nimetobolewa mimi?
Jamani, yapo hayapo?
Yapo.
Sasa ukerwe na hiyo hali, unatazama bado unasema hivi inatuzuia tusipige magoti. Mimi nitaleta mifuko 20 ya kuanzia. Huo ndio uwekezaji wa nini? Wa kifalme.
Wa kifalme.
Nitakupatia mafungu yake tu, relax, usiwe na papara. Nimekuambia hili somo hatutaki haraka mpaka tulielewe. Unatembea huko mahala fulani huko, jamani, hiki ninachofundisha hakina dhehebu, tunaongea Biblia. Unatembea huko barabarani, unafika mahali unakuta kuna watu wanasali chini ya mti. Unafika pale unaambia jamani, hamjambo? Mnafanya nini? Unasema tunafanya ibada hapa. Hamna kanisa? Hatuna kabisa. Unasema sasa cha kufanya hapa, nitaenda kuleta fedha ili nisimamie ujenzi wa kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila tu nakupa tahadhari, inapokuja kwenye hoja ya ujenzi wa makanisa huko, fuata mfumo sahihi. Kwa nini? Watu wanapiga hela za Mungu hata waogope. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu zikafanya nini? Zikapigwa. Hawapigaji wapo tu. Huko katika huduma tunakotembea, unajua nyie hapa watu wa Chemba mnavyonitazama. Mimi hapa kuna watu wengi wanaangalia kwenye Mahubiri TV, wanaangalia huduma hii hapa. Najua wakiona ili kanisa lenu wanaweza kusema, "Hey jamani, wale watu wana shida." Lakini nyie hamna shida. Hamna. Niangalie tu vibaya, hamna shida. Nendeni huko maporini huko, nendeni huko. Wilaya hii ya Chemba hii. Nilishaingia mpaka ndani sana huko. Unaona makanisa ya watu mpaka unasikia moyo unauma. Nyie mmevuta kwenu na tofali, kuna wenzenu huko ni tope. Na kote ninakoenda ninaliongea hili ili kama kuna mtu ambaye ataguswa huko duniani aende tu maporini huko angalia, wajengee watu kanisa. Mtu mmoja anaweza. Wilaya hii nadhani ni Chemba kama sijakosea, tuna watu wawili kutoka Dar es Salaam, familia moja, mwingine ni mtu mmoja, wamejenga kanisa. Chandama ni wapi? Siko Chemba? Si mnajua ile kanisa pale? Mnajua aliyejenga? Hata sura mnamjua? Hakuna. Nafikiri asilimia 90 ya ile jengo limejengwa na mtu mmoja tu. Kuna lingine huku huku sikumbuki ni eneo gani, ngoja nikiangalia nitakumbuka vizuri. Imejengwa na familia. Ni Mpapai. Sawa sawa, tena mnamfahamu na yule mzee. Na naongea hivi kwa sababu katika siri moja muhimu ni kuwekeza katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Unaweza ukaja hapa ukaangalia watoto wetu tu jinsi wanavyofanya ibada kule, ukasema hapana, pale chini haiwezekani, nitapiga simenti kote. Huo ni uwekezaji katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Unaweza ukaja ukaona hapa tunavyohubiri hapa, PA system tunayoitumia, ukasema hiki chombo wametoa wapi? Wasema wamekodisha, natoa tu mfano. Ukasema mimi nitawanunulia. Huo ni uwekezaji katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na hii nimelisema kwa sababu haijalishi unanisikilizia kutoka wapi, popote ulipo, Mungu akikusukuma katika uwekezaji wa kifalme, fanya hivyo.
Amen.
Unaweza ukaangalia tu kwaya yetu jinsi inavyoimba hivyo, ukasema hawana kinanda kizuri, ukaamua kununua. Huo ni uwekezaji katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila nimekuambia uwe makini unapowekeza, hakikisha fedha yako inafanya kazi uliyokusudia. Fungua kitabu cha Zaburi 122 fungu la 9. Zaburi 122 fungu la 9. Usikilize hiki ambacho kinasemwa hapa. Na uwekezaji huu una faida sana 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 sana. Mengine tutasoma, mengine nitawaelezea tu. Uwekezaji wa nyumba ya Mungu una faida sana. Zaburi 122 fungu la 9.
122 fungu la 9 inasema, kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
Ndio. Kwa ajili ya nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana, ndio.
Mungu wetu nitakutafutia mema.
Rudia tena.
Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu
Ndio.
Nikutafutie mema.
Ndio hiyo nilikuwa nataka hiyo.
Amen.
Hiyo hapo hiyo. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mambo gani jamani?
Mema.
Mema. Yaani inafikia kiwango nasema hiki ninafanya tu kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Unakuja tu unaambia jamani, hapa kwenye kuwezeka vyuma vingapi vinatakiwa? Kwa mfano hapa nimeona mnatumia vyuma kwenye kuwezeka hapa. Unauliza viongozi wa kanisa, nakwambia tumebakia vyuma labda 20. Unaambia vyuma 20, mimi nitachangia 10. Sasa katika uwekezaji wa kifalme wengi wanashindwa hapa kuelewa. Sio lazima uweze kumaliza kanisa zima. Sio lazima ununue PA system yote.
Unaweza ukaguswa kununua hata maiki 5, umewekeza katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Unaweza ukaguswa hata kuchangia mifuko 20 ya simenti, mifuko 5 yatosha. Unaweza ukaambia mimi naleta kokoto. Ndio maana kwa hekima nzuri unafika kwa viongozi wa kanisa, unawauliza swali moja tu, katika swala la nyumba hii ya Mungu ambayo mnajenga hapa, kuna mahitaji gani? Wanakupa orodha ya mahitaji yote, unagusa labda mawili, matatu, manne, matano. Kuna mwingine pia ataguswa, atafanya. Haleluya.
Amina.
Uwekezaji katika nyumba ya Mungu au ufalme wa Mungu. Samueli wa pili 7:2. Mfalme Daudi alihitaji kujenga nyumba ya Mungu, na ni kitu ambacho kilimgusa Mungu sana. Ndio maana kuambieni kuwekeza katika ufalme kuna faida. Utaona faida Daudi aliyopata hapa kubwa sana. Samueli wa pili fungu la sura ya 7 fungu la 2. Usikie maneno ya Daudi yanayomgusa. Na hii pia nalisema kwa watu, unapoingia katika nyumba yenu ya ibada kule unakosali, angalia mazingira. Ukiona kuna kitu kinakukera pale, unasema hiki hakiko sawa, jua kwamba Mungu amekusemesha kwamba ingilia kati. Sijui kama mmenielewa hapo au nirudie hapo.
Amina.
Ukajikuta umeingia kwenye ibada, ukasikia tu umeme umekatika pupu kama leo. Alafu ukasema hivi tungekuwa na generator ya kwetu hapa inakuwaje? Ikiingia akilini, jua Bwana amekupa hicho kitu ili ukifanyie kazi. Sasa mgogoro unakuja hapa. Watu wanasema hey, yani mimi kweli ninunue generator na hii hali yangu ilivyo? Mungu akikupa wazo atakwambia na njia za kufanya. Haleluya. Kuna bibi mmoja alifariki kule Tarime, maarufu sana. Sijui ni Bibi Boke au Mama Boke, wanaomkumbuka wanaweza wakanikumbusha kidogo. Amejenga makanisa. Bibi kizee. Anajengaje? Yeye ana fomu yake. Akikuona, hata mimi alishawahi kunibana. Anasema nimekuja kusalimia, nikamwambia sawa. Anasema lakini unajua mimi najenga makanisa? Nikamwambia ndio. Unanichangia ngapi? Haleluya. Unajikuta unamwambia 10,000, anakuambia wewe 10,000 kweli? Wewe. Mwisho unajikuta umetoa laki.
Amen.
Yule mama amejenga makanisa mpaka anafariki, kama sijakosea. Amejenga makanisa mengi sana. Ukisikia Mungu anakusukuma kununua projector, kununua generator, kununua mic, kununua amplifier, ndio umesukumwa. Hiyo kitu kimeingia kwenye moyo wako, usibishane naye. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaanza kutafuta marafiki wa kusaidia. Siku moja tu anashangaa, unamwambia pip, generator hiyo hapo. Haleluya.
Amina.
Soma ndugu yangu ile kitu Daudi alivyoamua kumjengea Mungu nyumba.
Samueli wa pili 7 mstari wa 2 nasema, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sana, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi,
Ndio. Ndio. Ninakaa katika nyumba ya nini?
Ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
Ya mierezi. Ah. Umesikia hii? Daudi akamwambia nabii, mimi nyumba yangu ni nzuri, ni ya mierezi, mbao kutoka Lebanoni. Lakini kiangalia sanduku la Mungu linakaa kwenye nini?
Kwenye pazia.
Mapazia. Unajua akisema mapazia, Daudi alikuwa anatumia lugha ya kama kadharau fulani hivi. Maana ilikuwa ni hema. Anasema hivi ni mapazia tu haya. Sasa nitamjengea Mungu. Sikia sasa. Aliposema nitamjengea Mungu, Nathani akamwambia fanya kama ulivyokusudia moyoni mwako. Wakati Nathani amerudi tu ili analala, Mungu akamtokea usiku akamwambia nenda ukamwambie Daudi, tangu nimetoka Misri na nyie, sanduku langu limekuwa likikaa katika mahema. Sijawahi kuona mtu hata mmoja ambaye amewaza kujenga nyumba. Mwambie Daudi, hivi kweli atanijengea nyumba mimi nikae ndani yake? Nikana kwamba Mungu anamwambia hivi, hakuna nyumba inaweza kunibeba mimi. Haleluya. Anasema nenda ukamwambie Daudi maneno haya. Japokuwa ametia moyoni mwake kunijengea nyumba, nimefurahishwa na jambo hilo. Haleluya. Sasa umwambie Daudi, yeye hatanijengea nyumba, ila mimi ndiye nitakayemjengea nyumba. Ha. Jamani, inalipa hailipi? Anasema mimi ndiye nitakayemjengea nyumba. Nasoma fungu la 11. Ngoja nisome mwenyewe hii. Anasema, naam, kama nilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia kwamba Bwana atakujengea nyumba. Anasema kwa hiki ambacho Daudi unafanya, Mimi nitakupa starehe, adui zako wote hakuna ambaye atakupiga, maana sijawahi kuona mtu aliyewaza kunijengea nyumba isipokuwa wewe. Yaani kitendo cha kuwaza tu, adui zako wote nitawatishia, hakuna ambaye atakusogelea. Na niwape taarifa, nimesoma historia yule jamaa mpaka naimaliza. Hakuna vita aliyoingia Daudi akapigwa.
Amen.
Yaani ilikuwa mpaka Wafilisti wakisikia vita kati ya wao na Israeli wanauliza, Daudi yupo? Wakiambiwa yupo, anasema tumekwisha. Tumekwisha. Kuna siku moja tu jamaa mmoja alimuotea giant moja, yale majamaa makubwa yale, ndugu yake na Goliath. Unajua kwenye zile familia zile majamaa makubwa magiant alikuwa na vidole 6. Yaani ukiangalia ile nani yake ile ya kujikinga hapa kwenye kifua hapa ilikuwa na kilo 50. Mtu mmoja huyo unaweza kumsogelea wewe huyo. Daudi akampiga mmoja Goliath, ila kwenye familia walibakia kadhaa. Sasa kuna mmoja alimuotea Daudi kwenye vita moja hivi. Yule jamaa akamuotea Daudi, akataka kumlenga maana wana hasira naye. Wasema aka jamaa tunakatafuta, kalimuua kaka yetu Goliath aka. Sasa mmoja wapo alipomuotea Daudi tu, ndugu yake na Daudi ni ndugu kwa upande wa mdogo wake na kaka yake na Daudi. Nadhani ni Othniel kama sijakosea. Katika hao mmoja wapo kijana mmoja shujaa akatoka na yeye akamuotea yule giant, akampiga chini. Daudi akatoka. Alipotoka tu pale Daudi yuko vizuri, maana yule kijana amekuja kumuokoa. Watu wakaanza kumshangilia ujamaa sana. Wazee wa Israeli wakamuita ujamaa aliyemuua giant mmoja, ili jamaa likubwa ili, ndugu yake na Goliath. Wazee wa Israeli wakamuita akamwambia, kuanzia awamu ijayo hutatoka na sisi kwenda vitani tena. Utaniuliza amekosea nini? Wazee walimueleza akamwambia, utaizima nyota ya Israeli. Yaani tunaona watu wanakushangilia kuliko Daudi, hatutaki. Huwezi kuizima nyota. Sikieni niwaambie mlioko hapa, kama una akili timamu ya kiroho, ukisikia ujenzi wa kanisa shiriki.
Amina.
Nimesema kama una akili timamu ya kiroho. Ila kama huna, bisha. Ila mimi nakwambia peleka hata katofali. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Msione kwa nini nawasema sana Waislamu kuwapongeza, maana kuna mtu mmoja alisikia hivyo akasema, kwanza wewe tuna mashaka na wewe, hata sijida unayo. Mbona unawasifu sana wajamaa? Ni kweli sijida nayo. Lakini sikieni niwaambie. Mnajua misikiti mingi mnayoiona imejengwa Afrika, wanajenga Waarabu. Tuko sawa sawa? Wanajenga Waarabu. Wale jamaa wanajua thamani katika dini yao ya kujenga misikiti. Nendeni mkaangalie, kuna watu wanaitwa kanisa la Orthodox, liko sana upande wa Iringa kule. Ukipita barabarani utaona kuna makanisa yao mengi yamejengwa, mengine hata hayana watu. Kule Iringa yako mengi sana. Wa Orthodox wao wana sheria yao kwa dini yao. Mimi siongelee dini yao, nakupa tu mfano. Anaweza akaamua kujenga kanisa kwa ajili ya jina la baba yake. Tuko sawa sawa? Unakuta mzee alikuwa na njozi ya kujenga kanisa, akafa kabla hajajenga. Wa Orthodox wanasema kijana atakayefuata baada ya hapo ahakikishe anatimiza njozi ya baba. Ndio makanisa yamejengwa kule. Kujenga nyumba ya Mungu kuna faida. Haleluya.
Amen.
Kuna bwana mmoja katika Biblia ambaye alikuwa ni mpagani tu hivi, lakini alikuwa ni askari wa Kirumi mkubwa wa cheo. Akajenga sinagogi. Siku moja mtoto wake akaugua. Wazee wakamfuata Yesu akamwambia, tunaomba utusaidie huyu bwana ukamponye mtoto wake. Sababu iliyosema, anasema alitujengea nini? Sinagogi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kuna vitu wewe huwezi kujua ulichangia kwenye kanisa fulani. Kuna magonjwa unapona, biashara yako inafunguka, huwezi kujua. Kumbe kuna watu wakisali kwenye lile kanisa, vitu vyako huku vinafunguka. Ningekuwa ninayeongea hapa ni wale wachungaji ambao kila mchungaji ana kanisa lake. Mnanielewa eh? Mngesema anapiga debe ili akajengewe nini? Kanisa. Mimi sina kanisa. Mimi niko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nazunguka kote, sina kanisa maalum.
Amina.
Nakwambia kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Haleluya. Luka 8:2. Luka 8:2. Kumbuka nimesema uwekezaji wa kifalme ni kuwekeza katika kazi ya Mungu. Mnakumbuka vizuri eh? Tafuta hitaji lolote katika kazi ya Mungu, iwe ni ujenzi wa kanisa, iwe ni vifaa, iwe ni kupeleka injili. Tuko sawa sawa?
Amina.
Mnasikia kwaya zetu zinasafiri, kwa mfano kwaya hii imekuja hapa. Unasikia inatangazwa pale, jamani kwaya yetu imealikwa makambi Chemba. Unauliza hivi gharama nauli ni kiasi gani? Wanakuambia 200,000. Unasema mimi nitachangia 50,000.
Katika usafiri. Huo ni uwekezaji. Yesu mwenyewe akiwa duniani, kuna watu ambao waliwekeza katika ufalme wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Soma hilo fungu.
Luka 8:2 inasema Na wanawake kadha wa kadha.
ndio. Wanawake wangapi jamani?
Kadha wa
Na mimi niwaulizeni, kadha wa kadha ni wangapi? Wengi. Mimi sielewi. Nyie akina mama mngejua nguvu mliopewa na Mungu mngeitumia vizuri. Haleluya. Hivi mnajua nyinyi mna nguvu kubwa sana? Au hamjui? Hey. Samsoni aliangushwa na nani? Daudi? Ah, basi umemaliza, wewe umeelewa. Hadi Adamu. Sasa hiyo nguvu mlionayo tunataka muibadilishe, muitumie kwa mema. Amina. Haleluya. Anasema wanawake kadha wa Endelea ndugu yangu.
kadha. Ambao walikuwa na pepo wabaya.
Tena walikuwa na pepo wabaya
na magonjwa wakaponywa.
Na unajua wao ndio wanaongoza pia kuwa na magonjwa mengi pia. Hata pepo, kwani ni uongo jamani? Ndio walio wengi. Ina maana mpaka shetani anasema ninawatamani hawa niwatumie kwenye ufalme.
Wow.
Lakini walipokutana na Yesu wakaponywa magonjwa yao. Haleluya.
Amen.
Si unajua hata kwenye masuala ya udaktari kuna maspecialist wa wanawake. Eh? Hamjui hilo? Lakini wanaume ni wangapi? Specialist wa wanaume ni wachache, yani wa kuhesabu sana. Hawapati hela. Ila wanawake utapata hela maana wako wengi. Aendelea sasa, Yesu akawaponya hawa watu.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena.
Wanatajwa wale maarufu. Tuko sawa sawa eh?
Ndio.
Ni kadha wa kadha, lakini kuna maarufu ambao wakitajwa utawasikia utaelewa. Ni kama Tanzania hii ukisema na wanawake kadha wa kadha wakamsaidia Mwalimu Nyerere kupigania uhuru, wakiwemo Bibi Titi. Hapo kuna wengine lakini hawajulikani. Sasa anatajwa mmoja, Mariamu, twende. Taja ndugu yangu.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena.
Mariamu aitwaye nani?
Magdalena.
Mnamjua huyu mama? Naongea na watu wana binadamu. Mnamjua huyu mama? Alikuwa alimaarufu.
Aliyetokwa.
Alikuwa maarufu. Na umaarufu wake unatokana na nini? Yule mama alikuwa anajiuza. Alafu alikuwa na hela. Yaani anajiuza alafu marashi yake moja anojipulizia tu, yani akijipulizia yule marashi yake anajipulizia ni mtaji kwako. Nilikuwa naangalia kama naweza nikakosea kidogo, lakini wanasema ni mshahara wa mtu wa mwaka mzima. Marashi. Hata mimi niliwahi kuona marashi fulani nikapenda, nikaamua kununua. Nikauliza bei. Nilipoambiwa bei, niliwaambia tu nitarudi. Sikurudi. Maana unapiga mahesabu. Kachupa kadogo wanakuambia dola 800. Hizo dola 800 ndugu yangu, piga mara 2230 kwa bei tu ya mwaka huu ninaoongelea kwa haraka haraka. Kuna mwenye kalkuleta hapo? Ili uelewe kwamba Mpare hakukimbia bure. Hiyo hela ilikuwa kubwa sana. Haya, andika 800 ndugu yangu. Mara 2230. Shilingi ngapi? Hata yeye mwenyewe ameshtuka. Milioni 1? Haya, tofali ngapi hizo? Simenti ngapi hizo? Sasa yule mama alikuwa maarufu, lakini alikuwa na pepo. Soma ndugu yangu. Pepo wangapi?
Aliyetokwa na pepo saba.
Pepo saba. Endelea sasa.
Mstari wa 3. Na Yohana mkewe Kuza.
Kuna mama mwingine anaitwa nani?
Yohana.
Sio Yohana.
Yohana.
Yohana. Mke wake na nani?
Mkewe Kuza.
Kuza. Kuza ni nani huyo bwana? Endelea.
Wakili wake Herode.
Kumbe Kuza alikuwa ni wakili wake. Hii familia ina hela, haina hela?
Ina hela.
Ina hela hii.
Na Susana.
Na Susana anatajwa na yeye.
Na wengine wengi.
Na wengine wengi hata kwenye listi ya watajwa. Hewa.
Waliokuwa wakimhudumia.
Wakimhudumia Kwa mali zao.
kwa mali zao. Amina.
Wamama wenye hela. Ila waliamua kuwekeza kwenye nini? Ufalme wa Mungu. Kwa wekeza katika ufalme wa Mungu. Namba 2.
Aina ya pili ya matoleo, matoleo ya kifalme au utoaji wa Kilawi, sorry. Utoaji wa Kilawi au wa kikuhani. Nimesemaje? Hiyo ni aina ya pili. Utaona na wenyewe ukoje. Huu nao ni tofauti kabisa. Nimekwambia ya kwanza, wekeza katika uwekezaji wa nini? Wa kifalme. Aina ya pili ni utoaji wa Kilawi au wa kikuhani. Huu nao usikupite, lazima uwekeze hapo pia. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 fungu la 17 hadi fungu la 19. Mwanzo sura ya 14 fungu la 17 hadi fungu la 19. Utaenda mpaka fungu la 20 ndugu yangu, ili tuende vizuri. Lakini nitakuwa nakukatisha hapo katikati ili niweze kutoa maelezo vizuri. Jamani, niwaulizeni swali wote mlioko hapa. Aina ya kwanza ya utoaji ni utoaji gani? Wa kifalme au kuwekeza kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu, kazi za Mungu, ujenzi wa kanisa na vitu kama hivyo. Ya pili ni kitu gani? Utoaji wa Kilawi au wa nini? Wa kikuhani. Uzingatie utena nao ni sehemu ya kuwekeza katika utoaji wako. Soma ndugu yangu Mwanzo 14 fungu la 17 hadi 20. Twende.
14, 17 hadi 20 nasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma.
Ndio. Hapo ndugu yangu mpaka huo umekula viazi vya moto kutamka hayo maneno.
Nitarudia.
Rudia tena tuone.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma. Haya, twende ndugu yangu, hakuna tabu hapo. Songa mbele. Ehe.
Na wale wafalme waliokuwa pamoja naye.
Na wale wafalme waliokuwa pamoja naye.
Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe.
Hebu stop kidogo hapo niulize watu, maana sitaki kukimbia hapa. Hiyo story mnaifahamu? Kama hamuijui semeni hatuijui. Ili niwasimulie kidogo alafu mkisoma mnaelewa.
Hatuijui.
Hamuijui? Hamuijui kabisa? Haya, mwambie jirani yako sikiliza vizuri.
Sikiliza vizuri.
Siku moja, si mnakumbuka kwamba Lutu alikuwa anaishi Sodoma na familia yake. Sasa kuna wafalme walikuja wakapiga Sodoma. Waliopiga Sodoma wakamteka nyara Lutu na familia yake na mali zake zote. Mtu mmoja akaona lile zoezi likiendelea, akaponyoka akakimbia, akamfuata Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mzee maarufu sana, maana alikuwa na hela na yeye pia. Biblia inasema alikuwa na dhahabu na fedha na watumwa. Yaani watumwa nyumbani kwake, wale ma house boy, si umenielewa eh? Wale vijana tu wa kazi wanaotumwa wale kwenda tu kuchunga ng'ombe, kaniletee hiki, hao tu wanatosha kuwa jeshi la kupiga nchi. Wewe unaye hata mmoja? Alafu mtu anakuwa na kiburi. Eti mimi nina hela, una wafanyakazi wangapi pale nyumbani? Wawili, wawili ndio nini? Mwingine hata mmoja hana. Anashangaa mtu anaambia wafugaji wa kuku wanyoshe mkono, na yeye ananyosha. Una kuku wangapi? 10. Wewe unaishi na kuku, ufugi kuku. Akamwambia Abrahamu, ndugu yako ametekwa nyara. Biblia inasema Abrahamu akaambia tu vijana wake wale wanaochunga ng'ombe. Yaani Abrahamu jamani, eti wale wanaochunga ng'ombe tu wale. Akaambia kila mmoja achukue silaha, wanatosha kuwa jeshi la kwenda kupiga wafalme. Haleluya. Akaenda akawachapa wale wafalme, akateka nyara. Aliporudi akarudisha wale watu wote kwa mfalme wa Sodoma. Ndio hiyo tunapewa hiyo story hapo sasa. Kwa kuna tukio likatokea, nataka ulisikilize. Rudia hilo fungu sasa.
Rudia.
Ndio.
Abrahamu aliporudi kutoka katika kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme walipokuwa pamoja naye.
Ndio.
Mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe.
Anayemlaki Abrahamu hapa ni nani jamani? Mfalme wa Sodoma akamlaki, ndio.
Nalo ni bonde la mfalme.
Ndio.
18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu.
Melkizedeki mfalme wa wapi jamani?
Wa Salemu.
Wa Salemu, ehe.
Akaleta mkate na divai.
Akaleta mkate na divai.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Naye alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Yaani huyu Melkizedeki yeye ni kuhani, lakini wakati huo tena ni nani? Ni mfalme. Mambo mawili anayabeba. Ni mfano wa Yesu Kristo ambaye ni mfalme, lakini pia ni nani? Ni kuhani wetu mkuu. Lakini anasema wa Mungu aliye juu sana. Ina maana kuna Mungu aliye juu. Kwanza kuna Mungu, alafu kuna Mungu aliye juu, alafu kuna Mungu aliye juu sana. Ila huyu anayesema ni Mungu aliye juu sana, yaani muumba wa mbingu na nini?
na nchi. Hao wengine vyote miungu miungu ni kama vikaragosi tu. Lakini huyu ndiye Mungu aliye juu sana. Na kuhani wake alikuwa anaitwa Melkizedeki. Akafanyaje? Endelea ndugu yangu.
19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Akambariki akasema, Umesikia ametajwa hapo eh? Kwa hiyo kuhani anambariki Abrahamu. Haleluya.
Amina.
Anasema Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Endelea sasa.
20.
Ndio.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
Ndio.
Aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ndio.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vingapi?
Vyote.
Leo hii fungu la kumi tunahitaji zaka. Kwa hiyo Abrahamu akajua kwamba kuna matoleo ya kikuhani. Na matoleo ya kikuhani yanaitwa fungu la ngapi? La kumi. Na yeye akampa Melkizedeki. Wakati mwingine naogopa kusema sana haya kwa sababu siku hizi kuna watu ambao wanakazania fungu la kumi ila kwa lengo la kupata kipato. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unakuta mchungaji anakoleza fungu la kumi, kumbe lengo lake ni nini? Ni kipato. Kwa hiyo kuna saa siongei sana hii, lakini lazima niiseme kwa sababu ni sheria za kifalme za kikuhani lazima uzitekeleze.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo zaka na sadaka, hasa zaka ninayoongelea leo hapa, nitaongelea sadaka baadaye, ni matoleo ya Kilawi ambayo ni sehemu ya uwekezaji. Na huyu Abraham alipomuona Melkizedeki akasema huyu ndiye anayepaswa kupewa. Na mimi nawaambieni, unapotoa zaka hutoi zaka kwa mtu, unatoa zaka kwa Mungu.
Amen.
Haleluya. Unasema sasa mbona anayepokea ni mtu? Watu ni wawakilishi wa mfumo wa kimungu. Ndio maana unapopeleka matoleo yako kwa mganga wa kienyeji au kwa nani, humpi shetani moja kwa moja, inapitia kwa mganga. Kwa sababu mganga anawakilisha mfumo. Tuko sawa sawa?
Amina.
Kuwa makini sana sana na hilo. Kwa hiyo hata ukiona kwamba kuna ubadhirifu wa fedha kanisani, haikuhusu. Acha Mungu mwenye hela atashughulika na wanaobadhiri hizo hela. Mungu atusaidie sana. Abrahamu akatoa. Sasa mtu mmoja akasema hivi, sisi ni watu wa Agano Jipya, hatuhusiki na utoaji wa zaka. Zaka ilikuwa ni Agano la Kale. Na mimi nakubalia. Tumuulize Yesu, je, kwenye Agano Jipya utoaji wa Kilawi au wa kikuhani bado unaendelea? Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 23 fungu la 23. 23, 23. Jamani, si tuko namba 2? Ya tatu na yani nitamalizia hapo jioni. Sasa hivi tuangalie hii. Je, kwenye Agano Jipya unaweza ukatoa zaka na sadaka bado? Mathayo 23 fungu la 23.
23, 23 inasema,
Ndio.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
Ole wenu watu wa chemba.
Wanafiki.
Jamani, ndivyo inavyosema hiyo. Anasemaje?
Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, watu wa namna gani?
Wanafiki.
Wanafiki,
Kwa kuwa mnalipa zaka za namna
Hapo hapo hapo.
Kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa.
Mnanaa ndugu yangu.
Na bizari.
Na mnafahamu bizari? Jamani, bizari mnaijua? Bizari manjano ile inawekwa kwenye kuoleza mboga ile inakuwa na rangi kama ya njano hivi. Twende.
Na jira.
Na jira.
Lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Ndio.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msio yaacha.
Msiache. Kwa hiyo anawaambia zaka msiache, lakini pia mtende adili na nini? Na neema. Hebu niangalieni sasa. Anasema mnatoa zaka ya mnana. Ukisoma kwingine anasema mpaka na mchicha umetajwa kwenye Marko. Wale jamaa kwenye zaka huwafikii. Wanatoa, yani hata ukitokea tu kampa kazawadi hapa anapigia mahesabu anatoa zaka. Alafu Yesu akiwaangalia kwenye maisha ya kawaida ni wababe kwa wake zao, ni wababe kwa ndugu zao, wana roho mbaya. Anasema mmeacha adili na rehema. Yaani ukimkosea hana huruma huyo mtu. Yesu akawaambia adili na rehema ziendelee, lakini zaka msiache.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa nini anasema msiache? Sikia hapa, zaka unayoitoa leo baraka yake inakamata mpaka kitukuu.
Amina.
Ngoja niwasogelee kidogo. Zaka unayotoa leo baraka yake inakamata mpaka nani?
Kitukuu.
Kitukuu. Kuna mtu anasema inatokea tokea. Sikiliza, Mungu akusaidie ili neno ulielewe kiroho zaidi.
Amen.
Umewahi kujiuliza kwa nini unapoenda kwa mganga lazima kuna kitu anataka? Unafikiri ana shida na hela mganga? Ngoja nikwambie. Kuna waganga wengine wanadai shilingi 100, mwingine buku, wala hataki nyingi. Siri iko hapa. Unapofanya matoleo yoyote, umetengeneza kitu kinaitwa muunganiko na hiyo nguvu inayokusaidia. Na kuuliza swali, unaposhika umeme na una mimba tumboni, ule umeme unaishia tu kwako au hadi katoto?
Mpaka katoto.
Tuko sawa sawa? Unapoingia kwenye matoleo yoyote, iwe ni ya kishirikina kwa waganga, iwe ni tambiko, iwe ni ya kimungu, yanaenda kuunganisha mpaka kitukuu. Ndio maana kuna baadhi ya watu hapa wanateseka kwa sababu ya makafara waliotoa. Lakini wewe ambao unavutwa vutwa kufanya hivi vitu, usifanye, ni laana na hasara kwako. Na kuachia dakika chache, fumba macho, ongea na Yesu moyoni mwako. Jirani yako asisikie, sema na Yesu ndani ya moyo. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tazama kundi hili ambalo limesimama. Tumejifunza aina mbili, tutamalizia hizo mbili nyingine tena jioni. Lakini katika hizi mbili ambazo tumejifunza, tunakuja kutubu kwako. Wako watu ambao walikuwa wajui umuhimu wa matoleo haya, lakini leo umewafundisha, wasaidie wakafanye hivyo na kuzidi. Lakini kuna wengine ambao katika familia zao kuna laana zinawafuata kwa sababu ya kuvunja kanuni hizi. Huenda ikawa katika familia zao wazazi walihusika katika ulaji wa vitu vitakatifu. Baba, wanapokuja kwa toba na wengine ukiwakumbusha hadi na kulipa, naomba ukaondoe laana hizo katika familia hizo. Lakini kuna wengine wanafuatwa na tambiko, walifanya labda babu zao au wao, na bado yale mambo wanawafuata. Wanapokupokea leo, naomba ukakate kila aina ya hivyo vifungo ili waweze kuwa huru. Damu ya Yesu inayosafisha ikasafishe kila kitu. Kwa kuwa wameamua kupokea wewe, ukawaondolee laana hizo kwa utukufu wako. Lakini kuna wale ambao hawakujua uthamani wa aina hizi mbili za matoleo. Naomba ukawape moyo wa matoleo haya, ili wanapoingia katika matoleo haya wakazione baraka zikimiminika katika maisha yao. Wako ambao wanatufuatilia kwa njia ya television popote walipo, naomba ukawaguse na ukawaunganishe pamoja na sisi, ili wakaunganike nasi na kuanza kufanyia kazi matoleo haya. Jioni tunaingia tena katika aina mbili zilizosalia. Kila tunapogundua matoleo haya, tusaidie tuweze kuyaingiza katika vitendo. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana akubariki.
Tumesikia